Leo nimekuja tuongee story ya stima. Now, sijui kama iko mtu amenunua tokens in the course of the week. Now, kuna kitu ina happen yenye lazima tuangalie vizuri kwa sababu kuongea tu ukweli, saizi stima imekuwa very expensive. Yaani sijui kama ni venye dola inapanda, kuna vitu tu zimeanza kwenda wrong. Now, kama ulinunua tokens last month, story ilikuwa hivi, ulikuwa unajua, it's not a secret, ukilipa pesa fulani ununue tokens, 35% ya pesa yako ndio inaenda kwa token, 65% ile pesa umelipa huwa inaenda kwa tax. Now, hiyo tax ilikuwa as follows at that time. Ilikuwa VAT, fuel energy charge, forex charge, EPRA charge, WRA charge, REP charge na inflation adjustment. Sasa kama umenunua tokens in the course of this week, vitu zimechange. Imebaki tu venye ilikuwa 35% ndio token yako, 65% ile pesa umelipa bado inaenda kwa tax. Lakini sasa wamewacha kuziweka, wanaiandika kama other charges. We Kenya imeanza kuchemka kabisa, kwa sababu sasa venye hii stima inaanza kuwa expensive, sijui hata biashara itafanywa aje. The truth is, hii Kenya Power ina need a competitor. Si venye ilikuwa kitambo, kwa sababu sasa now hata hao pia najua wanashindwa watafanyaje biashara, kwa sababu nilicheki walikuwa nadai is a monopoly, yaani hawana kompe, lakini bado wana make losses. Nikataka kujua kabisa shida kwani inatokea wapi. Now story iko hivi, Kenya Power huwa ina buy stima kutoka kwa KenGen yenye ni ya gava, na kuna watu wengine wanaitwa independent power producers. Now Kenya Power 45% ya revenue yao huwa inalipa KenGen, lakini 55% ya revenue yao huwa inaenda kwa independent power producers. Hawa watu na wanatuharibia Kenya saa hii. Manze hatuwezi endelea hivi. Now story iko hivi. Now Kenya Power huwa anabuy kutoka kwa KenGen 5 bob, yani stima inakuwaga 5.3 per kilowatt hour. Unasikia 45% ya ile pesa wao wanalipa inaendaga kwa KenGen. KenGen huwa inauziaga stima 5.3, yani shilingi 5.3 na 30 cent per kilowatt hour. Lakini kuna independent power producers mmoja, wakati KenGen inauzia Kenya Power 5.3 per kilowatt hour, kuna mtu kuna kampuni inauzia Kenya Power 195 kilowatt per hour. Karibu so mbili. Manze cheki hiyo disparity. Na wanaona Kenya Power saizi waliamua kwenda kununua stima pande ya Ethiopia, kwa sababu sasa hii stima ya independent power producers imekuwa very expensive. Now our independent power producers ni wa Kenya tu. Lakini it's as if our say they are untouchables. Hata hakuna mwenye udea kuguza majina zao wase. Nicha sitasema ni wakina nani, ni wewe ujifanyie research. Lakini hii stima imekuwa very expensive for nothing. Ama mi ushuku kwa sababu by the way, kwanza kutoa stima yako inataka pesa mob. It's as if hawa si walienda wakachukua loan. Nasema tu, it's just an assumption. It's like walienda wakachukua loan maybe kwa World Bank ama hizi kampuni zingine za kupeana do, alafu Kenya ikakuwa kama collateral kwa sababu hiyo stima ilikuwa tu itumike Kenya, kwa sababu hawa sasa ni kama wameshika Kenya mateka.
There is no way, mtu wangu, KenGen inaweza kuwa ikiuzia Kenyapower shilingi 5 na 30 cent per kilowatt hour wakati kuna independent power producers wenye wanauzia Kenyapower na 195 bob per kilowatt hour. Manze, hawa si ni expensive na 190 bob. There must be something wrong yenye lazima iangaliwe. Kama si hivyo, wacha basi Kenyapower iache kupatiwa monopoly. Kila mtu yani kukuwa na kampuni zingine zenye zinaweza za stima. For example, kuna wakati hata Mumias ilikuwa inatengeneza stima yake. Hizi kampuni za tea, hizi za majani chai pia zilikuwa zinatengeneza stima yake. Wacha kukuwe na kampuni zitakuja zianze. Kuna wakati yani hizi kampuni zinakuwaga mingi sana, na kama hizi kampuni za tea huwa zinatengeneza stima, zianze kuuzia watu huko mashinani. Kwa sababu sasa hizi imekuwa too expensive na tujui tunaelekea wapi. Na by the way, hata tumeanza ku lose competitiveness kwa biashara na our neighboring countries. Kwa sababu I can assure you Ethiopia wanauza power yao very cheap, Tanzania wanauza power yao very cheap. Ni nini Kenya imekuwa very expensive kurun such business? Na ukumbuke Kenyapower is a monopoly. Now it's time, by the way, gava ikuwe serious, eh? Manze, hizi taxes mingi za tunawekewa hapa, waje vile watadeal nazo. Kwa sababu now this is becoming very very expensive. Na by the way, gava iangalie story sana, kwa sababu some of these things ndo zinafanyaga ukose hata wanasema kumekosa makazi, lakini hakuna vile unaweza leta kampuni yako Kenya alafu unachajiwa pesa mingi kama hii ati kwa stima peke yake. Asante.